Kupunguzwa hadi miezi 4 kufuatia utafiti wa taasisi ya uchunguzi ya KEMRI. Kadhalika, majaribio ya chanjo iliyoimarishwa dhidi ya ugonjwa huo pia ni afueni kwa taifa kwenye vita hivyo. Haya yanajiri Kenya inapojiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa huo. Gloria Milimo na taarifa zaidi.
Uzinduzi wa dawa hiyo inaimarisha mfumo wa matibabu na vita dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu nchini ambao uliathiri watu wapatao 90,000 mwaka jana. Kwa kile kinachoonekana kama mbinu ya kuimarisha matibabu na vile vile kuondolea mwathiriwa wa ugonjwa huo mzigo wa kumeza dawa kwa muda mrefu, wataalamu hao wamebuni dawa itakayotumika kwa miezi 4 pekee, kinyume na hapo awali ambapo mgonjwa angehitaji kumeza dawa kwa miezi 6 mfululizo.
Our target is to make the patient more comfortable in being compliant or adherent to treatment so that we get cure for TB.
Kupitia taasisi yake ya uchunguzi wa maradhi yanayoathiri njia ya kupumua, KEMRI imetangaza pia mafanikio katika majaribio ya chanjo dhidi ya kifua kikuu miongoni mwa watoto.
We enrolled 851 newborns at birth here in Nairobi and about 812 in Siaya. And we vaccinated them in two groups. One is an improved BCG that's called a recombinant BCG vaccine, and then comparing that to BCG, and we are trying to look at prevention of infection from TB and subsequently preventing disease.
Vile vile majaribio yake ya awamu ya tatu ya chanjo ya TB miongoni mwa watu wazima ambayo ilijumuisha takriban watu 3,500 kutoka barani Afrika yanasemekana kuwa na matokeo bora.
The idea of this vaccine is to prevent people who are latently infected with TB from progressing from latent infection to active TB disease.
Hatua hii, kwa mujibu ya wataalamu, itasaidia pakubwa kukabiliana na ugonjwa huo nchini, ikizingatiwa kwamba mlipuko wa korona uliathiri vita dhidi ya ugonjwa huo. Akizungumza mjini Uasin Gishu ambapo maadhimisho rasmi yalifanyika, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha Wafula alitoa wito kwa wafadhili kuendelea kusaidia Kenya kifedha ili kupigana na maradhi hayo, huku serikali ikiweka mikakati ya kujitegemea watakapokatiza msaada wao.
The reductions in the reported number of people diagnosed with tuberculosis in 2020 and 2021 due to the pandemic suggest that the number of people with undiagnosed and untreated TB has grown.
Please take the report that allow Kenya time to get out of COVID, stand before now we can stand on our own on these donor funding programs.
Huku Kenya ikiwa mbioni kuafikia malengo ya mwaka 2030 ya kuangamiza ugonjwa huo, idhinisho ya chanjo hiyo na Shirika la Afya Duniani WHO itasaidia pakubwa kwenye vita dhidi ya kifua kikuu. Gloria Milimu, KTN News.
Tuangazie taarifa nyingine ambazo zinatufikia katika studio zetu na ni taarifa nzuri ambapo kampuni ya The Standard Group PLC imemteua Thomas Omondi Achola kuwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi. Utekelezaji wake unaanza mara moja. Achola ni mshirika wa operesheni katika kampuni ya Centum. Kabla ya kujiunga na kampuni hii, alikuwa mkurugenzi wa mikakati katika shirika la ndege la Kenya Airways ambapo alihudumu kwenye nyadhifa mbalimbali kwa zaidi ya miaka 10. Aliwahi kuwa mkuu wa habari na teknolojia na utekelezaji wa mikakati katika kampuni ya maduka ya jumla ya uchumi. Achola ana shahada mbili za uzamili za usimamizi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na nyingine kutoka Chuo Kikuu cha Uhispania. Aidha, ana shahada ya degree ya hisabati kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Naam, tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu na tunampa pongezi kwa uteuzi wake.
Wakazi wa jiji la Nairobi wanaendelea kukadiria hasara inayotokana na mafuriko yaliyolikumba jiji kuanzia Alhamisi asubuhi. Maswali mengi yakiibuka kuhusiana na mifumo mibovu ya kupitisha maji taka, huku barabara nyingi zikiwa zimefurika maji. Je, mbona